Asante sana Bwana Spika na wabunge wenzangu. Kwanza kabisa kuna mtu anauliza ya kwamba Ruto is invading Raila's stronghold. This one does not need explanation. Kama we ni mtu mwenye akili, mtu mwenye maono, utaona ya kwamba Ruto is only interested in the tumbocrats. Jiulize, kati ya wale watu ambao wamemfuata Ruto, ni raia wangapi wameenda nao na ni mkutano gani ambao wameitisha katika maeneo bunge yao, raia wakajitokeza ili kuwa support. Then that is when you will come and tell us that Ruto is invading Raila's stronghold. Ruto is only invading dead people like Kidero. He's following those failures na watu ambao wanapenda tumbo zao. Watu vipara kama kina Jalango and useless leaders are the only people. And ukisikia Jalango in Luo is a Nandi. So Jalango is not a Luo. Jalango is a Nandi na amefata ndugu yake. Kuna makosa gani? Ule ni mtu amefata ndugu yake. So there is nobody that is invading Raila's stronghold. And if you think that these people are invading Raila's stronghold, can you please ask them to resign and then go back with UDA in those constituencies and ask for votes? Watakiona kilichomramba Ruto kule Shakahola Matako kitawaramba hata huku. Point number 3. In financial bill and house levy bill question, does the government has land to build these houses? First and foremost, I want to tell you that this government is a government of pretenders. It is a government of liars. The common mwananchi, nasikia mtu ambaye hana kazi anakuja hapa, amezoea mjengo, anasema ya kwamba serikali inakata mtu 1.5 iende ikamjenge. Bwana, uko na payslip, uko na payroll. Come here then talk nonsense if you are being paid. First of all, wale watu ambao utajengeaje mtu mwenye ako na njaa nyumba? Between house and food, which one is more basic? Ask yourself that. Then hizi mashamba ambayo wanasema wako nayo, tuko na food crisis Kenya, hakuna chakula ya kutosha kulisha wananchi, alafu wewe unaambia mwananchi mwenye njaa ya kwamba unataka kumjengea nyumba. My friend, do you have the seven common sense? What is wrong with you, the government? Why are you building people with hunger? Unawajengea nyumba, wanaenda kula mama zenyu kule. So let you think. Let's start and secure food first. Hayo mashamba ambayo mnasema, can you please do irrigation in these farms? Can you please reclaim these farms? Mupande mahindi ya kutosha, mupande vyakula ya kutosha. Kenya iwe inajitegemea kupitia chakula yake yenyewe. Tukishakuwa ya kwamba tumesecure mambo ya chakula, leta nyumba. Nyumba itakaliwa na watu ambao wameshiba, ama sivyo, hii vitu ambayo mnasema ya ujinga, kama ni lazima tukae kwa nyumba, narudia, maandiko Biblia inasema ya kwamba kuna makao juu mbinguni. Ruto, acha tuende tukaishi na baba yetu mbinguni. Wacha tukule na tulale njaa. Kwa sababu gani? Unataka kutuambia tukae kwa nyumba na tunalala njaa? Please Mr. President, can you think? Can you think if you are ready to die, wewe kufa tu, tutakufuata huko. Hizo manyumba wewe kufa tu, tunaona unakonda kila siku. Hata mimi nimeanza kuwa bodybuilder, niko karibu kuwa bouncer wa Ruto because namshinda kimwili. Nikimalizia Mr. Speaker, as youths, what can we do to be involved in government institution? My friend, with this corrupt government, do nothing. With this corrupt government, do nothing. Because the government will not listen to you. It is very painful ya kwamba mtu anakuja hapa anaimba bottom up, alafu anakaa hapa Soweto na sisi. My friend, watu wa bottom up wanaishi Karen. Walikuwa wanatolewa bottom up. Ndugu zetu ambao walikuwa wanasema hapa, na narudia, sijui Kima ako wapi. Ule mzee Mapengo sijui ako wapi. I would like to see these friends of mine with bottom up. Have you been lifted up with the bottom? Nikimalizia, nataka wa ndugu zangu wakuje hapa watudhihirishie ya kwamba serikali imefanya kazi, imeinua mama mboga, imeinua mnyonge na imesaidia kila mtu.
Wewe youth, kama serikali inafikiria kazi ambayo unaweza kufanya ni kazi ya mjengo, really unataka kufanya kitu, tafadhali rudi kwenyu nyumbani ama uchukue hapa Nairobi land ambayo unaweza pata ukifanya mjengo, peleka shamba nyumbani ukalimiwe upate chakula. Asante sana Bwana Spika.